Kwenye video hii ambayo imeshtua watu wengi mtandaoni, imemuonesha Mbosso akiwa kwenye baiskeli, akiwa anaendesha baiskeli, huku nyuma ilikuwa inakuja gari aina ya Harrier kama ilitaka kumgonga hivi, jamaa akafunga breki ghafla. Sasa haijulikani ni jamaa alikuwa hajamuona Mbosso ama naye alikuwa kwenye ile movie ya kuigiza ama vipi. Lakini alichokuja kukiandika Lavalava kwenye ukurasa wake wa Instagram ndio kimeonyesha mashabiki ya kwamba kumbe jamaa angeweza kumgonga Mbosso kama asingestuka kama yuko mbele yake. Lavalava ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: kuna changamoto nyingi sana tunazipitia kwenye kazi zetu za kushuti. Kwenye hii video ya basi tu, tukiachana swala la bwana CEO Diamond Platnumz kusema tubadili idea hii ya baiskeli kuwa pikipiki, japokuwa tulikuwa tunashuti baiskeli, na hili tukio kipindi tunashuti hii sini, ndugu yangu Mbosso alinusurika ajali kama mnavyoona hapo. Kiukweli Mungu mkubwa anatulinda vijana wake, maana ni mengi tunapitia. Ningependa niwaombe mashabiki zetu, mkiona kazi zinachelewa msikimbilie kutulaumu moja kwa moja. Changamoto ni nyingi, zingine hatuwezi kusema. Asanteni sana Zumo Extra, asante sana Director Kenny, kazi haikuwa rahisi. Basi tu link in my bio, enjoy good music. Baada ya hiyo posti, baadhi ya watu maarufu walikuja pale pamoja na mashabiki wakawapa pole. Wengine Mbosso mwenyewe alikuja pale chini akaandika Mungu ni mwema kaka. Lakini ni video ambayo tayari imeshaanza kuzunguka mtandaoni, watu wengi wakiona da kweli Mbosso alikuwa agongwe, anapata ajali mbaya sana. So unaweza kuitazama hiyo video hapa jinsi ambavyo Mbosso alikuwa mbele ya hiyo Harrier na jamaa ya Harrier alikuwa akija kwa nyuma kwa kasi kweli, na baadaye akafunga breki.